Mgawanyiko ndani ya upinzani, wakisisitiza kuwa wako pamoja katika kupiga ufisadi, utawala mbovu na vitisho vya kisiasa. Viongozi hao walijumuika katika kongamano la kitaifa la wajumbe wa chama cha Democratic Party jijini Nairobi.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesisitiza kuwa upinzani hautagawanyika na badala yake utaendelea kushikamana, na kueleza kuwa viongozi wa upinzani hawana kinyongo na mtu binafsi, bali wanapinga ufisadi na utawala mbaya.
We want to make it very clear, very clear, that we shall hold together. We hold no grudge. We hold no grudge against anyone, but we hold grudge against corruption, misrule, impunity, the killing of our people. What happened in Othaya over the weekend is domestic terrorism.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameeleza kuwa nia ya upinzani ni kuhakikisha Rais Ruto anahudumu kwa muhula mmoja, huku akieleza kuwa wanaogura chama cha DCP ni vibaraka waliotumwa na Rais Ruto.
There was a narrative in the beginning of the year ati watu wanatoka United Opposition, sijui wanatoka DCP wanaenda kwa Kasongo. Hakuna mtu anatoka DCP ama United Opposition. Those were moles and spies of Kasongo in our party. We have removed them. Wamerudi pahali walitoka.
Naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i ameeleza kuwa yeyote anayebashiri mgawanyiko wa upinzani amekosea, huku akitangaza kuwa upinzani uko tayari kumuunga yeyote atakayependekezwa na wengi kuwa mgombea wa urais.
I've said this before. Anyone who's betting for our differences, you will lose your bet. You will lose your bet. We are going to stand together and we are going to remain united. Our ambitions and our challenges, our individual interests pale completely and are nothing compared to the unthinkable and unimaginable possibility of the continuation of this administration.
We must agree to one candidate for the presidential and all other consequential seats, ndivyo tuondoe hii serikali ya uongo ya Kasongo na uongo.
Viongozi hao wamelaani kile wanachokiita ushirikiano wa serikali na wahuni, wakisema demokrasia iko hatarini kwa sababu ya wahuni.
Our democracy is in utter peril because of violence, because of hooliganism, because of goonism. We have a government that has gone into bed with goons. A government is supposed to be a government of the people, by the people, for the people. But when you have a government going into bed with goons, you no longer have a government, you have a goonvernment.
Licha ya madai ya mgawanyiko, kongamano la chama cha DP limeashiria mshikamano wa upinzani, viongozi wakiahidi kuendelea kushirikiana, kuandaa mikutano ya kitaifa na kupinga kile walichodai ni uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza.
Mtazamaji, sasa turejee.